Klabu ya Simba kama ulivyoiona kwenye mazoezi yao kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kesho, lakini pia na wao kwenye mafunzo yao na yale mazoezi ya mwisho kujichosha viungo siku ya kesho kwenda kukiwasha katika uwanja wa nyumbani pale Tunisia. Unazungumzaje klabu ya Simba, mtazamo wako?
Kwanza kabisa mechi itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, hakuna mfano. Bahati nzuri au wanaingia bila mashabiki, wanaingia bila mashabiki, jambo ambalo linawapa advantage Simba kwa sehemu kubwa. Timu kutoka Tunisia ni wazuri, wanacheza mpira mzuri, wanacheza mpira ambao wanakaba wengi, wanashambulia kwa kushtukiza, yaani wana walinzi wengi halafu wanashambulia kwa kushtukiza, wanaonana, pasi zao zimenyoka. Lakini nafikiri nawapa 70% Simba za ushindi, nawapa 30% Sfaxien za ushindi. Kwa maana ipi? Niombe Simba siku ya kesho wacheze mpira ambao wasije wakaruhusu goli la mapema, wasije wakaruhusu goli la mapema, kwa sababu asili ya Waarabu wao wakishakuwa wanaongoza mechi huwa wanakuwa na tabia za kulala, za kupoteza muda. Angalia mechi dhidi kwa Mkapa, wao walikuja kwa mambo mawili, kutoka sare tu. Dakika za jioni Kibu Dennis anaamua matokeo, ndipo wanaanza ugomvi, kung'oa vitu, kufanya nini, lakini sisi tunakwenda kwa ajili ya kupambana nao. Ambacho kizuri zaidi Simba ni kuwaomba kwamba wao wacheze mpira, mwalimu aingie kwa mifumo miwili, aingie kwa defense, angalau asipoteze pointi, atoke na pointi moja ama ushindi. Aingie kwa mfumo wa defense pamoja na kushambulia kwa kushtukiza. Mbele kule Kibu Dennis, Ateba pembeni yake aingie mtu kama Mukwala, safu ya mbele. Kibu ana mikimbio mizuri, ana spidi, ana shuti. Mukwala ana nguvu, ana spidi, ana shuti. Ateba striker wa box to box ambaye atakuwa anakaa na walinzi, ambaye atakuwa anapelekewa mipira kutoka kwa Ahoua pamoja na Mukwala. Mukwala ni mzuri akiwa anatokea pembeni. Kwa maana hiyo 70% na hapa Simba kesho wanaweza wakapata matokeo.
Asante semaji, kama ulivyozungumza kwamba Kibu Dennis ndiye aliyekuweza kutuhakikishia hata tunapata alama tatu muhimu kwa ile mechi iliyoweza kupita, lakini pia kwa siku ya kesho, je, kwa mtazamo wako Kibu Dennis aanze benchi au aanze dakika zile 90 za mwanzo za kuamua?
Mwalimu nafikiri aanze na Kibu Dennis. Kibu kwa ajili ya kuwakimbiza kimbiza wale, kuwakimbiza kimbiza. Kibu anakofa vitu viwili au vitatu. Kibu anakaba, Kibu anashambulia, Kibu ana mapafu ya mbwa mwitu. Kwa sasa hivi nasema Kibu ana mapafu ya Kasongo yeye.
Kama unavyoona mtazamo wa klabu yetu ya Simba kama unavyoenda, je, Debora Fernandes Mavambo unamzungumziaje katika klabu ya Simba kwa siku ya kesho? Je, performance yake na namba yake anaweza kung'ang'ania pale klabu ya Simba, je, inaweza kumpa kuweza kutuhakikishia kesho ataweza kutupatia alama tatu muhimu?
Fernandes Mavambo, usiseme Mavambo, sema Mavambo. Nyuma yake nafikiri Mavambo uwepo wake utakofa kitu. Mwalimu kama ataingia na Mavambo pamoja na Fabrice Ngoma, pass master yule, itakuwa kitu ambacho kitaongezeka kati yao au watu wawili, maanake atakuwa hao watu wawili wanakaba, wanatoa pasi zenye uhakika kwa wao kwa ajili ya kumsaidia Kibu, kumsaidia Mukwala pamoja na Ateba pale mbele.
Asante sana. Umesema Ateba yeye kama yeye kwa mtazamo wako anaweza akaweza kulisha na kuweza kutuhakikishia anapata alama tatu muhimu. Je, kwa mtazamo wa pale mbele kama ulivyopanga kile kikosi chako pale katikati kwamba asimwache Kibu Dennis, lakini pale Debora naye awe mmoja wapo wa washambuliaji ambao waweza kuwa wanasogezea milisho ya mpira pale katikati. Je, kwa mtazamo wako pale golini unaweza kusema uanze na nani kati ya magolikipa wale watatu pale katika klabu ile ya Simba?
Kamara.
Unataka uanze na Kamara. Kwa nini umechagua Kamara?
Ni kipa ambaye kwanza amefanya vizuri takriban mechi kadhaa amefanya vizuri sana, sababu yuko vizuri. Nafikiri kama anaweza kaanza hivyo.
Asante semaji, lakini pia ishara Mungu atupe uzima siku ya kesho tuweze kuamua kuweza kuangalia dakika zote 90 za kuamua ndizo zitakazotupa ushindi na kujua nini kinachoendelea. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante.